New week, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi baada ya former minister Mheshimiwa Raphael Tuju kupotea, mpaka sasa hivi hajaweza kupatikana. Sasa hivi ni takriban zaidi ya masaa 24 bila kusikia kutoka kwa Raphael Tuju, hapatikani kwa simu, familia yake haijui mahali ambapo alipo. Na hapo jana, watazamaji wangu, kuna video ambayo tumeweza kuiona kutoka kule jijini Nairobi nyakati za usiku. University of Nairobi students, watazamaji wangu, walikuwa wameingia kwenye maandamano wakitaka kujua zaidi kuhusiana na kupotea ama abductions ya Raphael Tuju. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi, watazamaji wangu, vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi baada ya Raphael Tuju kutoweka kwa njia zisizoeleweka, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Na mtazamaji, swala la utekaji nyara na abduction limeanza kutokea tena hapa nchini Kenya. Siku mbili zilizopita, watazamaji wangu, Raphael Tuju amekuwa akiishi na wasiwasi baada ya kuona magari yakimfuata, magari ambayo hayana number plate, na baadaye akakuja kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka na gari lake likapatikana limeegeshwa kule jijini Nairobi. Pia dereva wake, watazamaji wangu, aliweza kutoweka, na sasa ni jambo ambalo limeanza kuleta hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya. Wananchi wanataka kujua kuhusiana na kimya cha Raphael Tuju. Je, mahali ambapo alipo sasa hivi yupo salama? Je, yuko hai? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo viongozi mbalimbali pia wanazidi kujiuliza. Na baada ya kutoweka kwake, watazamaji wangu, hapo jana familia hatimaye ilivunja kimya na kusema ya kwamba ni kweli baba yao ama familia wao ambaye ni Raphael Tuju amepotea na hajulikani mahali ambapo alipo. Sasa watazamaji wangu, kimya kinazidi kutanda. Maofisa wa DCI, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba wamezuiliwa ama hawajaruhusiwa kuingia kule manyumbani kwake Raphael Tuju jijini Nairobi. Hatujui ni kwa nini hawaruhusiwi kuingia kule ili wafanye uchunguzi wao, lakini watazamaji wangu, tutakuwa tunajua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hii abductions ama kupotea kwa Raphael Tuju. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya viongozi ambao wanakashfu utekaji nyara, wanakashfu abductions na kutoweka kwa Raphael Tuju. Kiongozi wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga hapo jana alisema kwamba serikali inastahili kuharakisha ili swala la kumtafuta Raphael Tuju, na kama amefanya makosa basi anastahili kufikishwa mbele ya sheria badala ya kutoweka ama kutekwa nyara na kupelekwa sehemu ambazo zisizojulikana. Pia kuna viongozi wengine mbalimbali, watazamaji wangu, ambao wamejitokeza na kukashifu hicho kitendo cha kukamatwa kwa Raphael Tuju. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, kukuonyesha baadhi ya vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo viongozi wanaendelea kutaka atolewe mahali ambapo walipo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Good afternoon, everyone, and good afternoon, members. My name is Paul Nyamodi, and I am Raphael Tuju's advocate. The reason we're here this afternoon is we just want to let you know that Raphael Tuju had an engagement at Ramogi Radio yesterday evening at 7 p.m. Raphael Tuju did not make it for that engagement at Radio Ramogi yesterday evening at 7 p.m. This morning, the OCS Karen Police Station contacted his son Mano and informed Mano that she wanted him to identify a motor vehicle. The motor vehicle was found on Likoni Lane, sorry, not Likoni Lane, on Miotoni Lane, Miotoni Lane in Karen. The motor vehicle was Raphael Tuju's motor vehicle, and the two occupants, Mr. Tuju, Mheshimiwa Tuju and his driver, were not in the vehicle. A missing person report has been made by Mheshimiwa Tuju's family to Karen Police Station, and really ours is just to encourage the state of Kenya to take the report seriously, to take the investigation seriously. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Ngong Road are not related.
So really it is just to let you know that Raphael Tuju is missing. A missing person report has been made, and we urge the state of Kenya to investigate it and take it seriously and let his family know where he is as soon as they can. Thank you very much.
Okay, thank you. Maybe just one question. Are you also, what is his identity?
So missing. He's called Steve Mwanga.
Mwanga.
Okay, thank you.
So were they only two?
The only two in the vehicle.
As Paul has already said, Raphael Tuju is missing since last evening. And I think wisdom demands that we restrict our communication to that extent. We do not want to get into the arena of speculation. Again, is speculation. Let us be very careful. Paul has already indicated that we are going through a court process and the matter will be heard again on the 7th day of April, the year 2026. It is in the public domain that his property situate on Ngong Road is under police occupation, if you may. And I suggest that what is consumed by the public for this moment is that Raphael Tuju is missing, and that we are urging authorities to take every step that is necessary to ensure that his whereabouts are established and is back with his family. And I ask that we restrict ourselves to the facts and to avoid swimming in the sea of speculation.
Jakababa owanawa ni breaking news, Raphael Tuju hapatikani, ni gari imepatikana na kifunguu ndani, lakini Tuju hajaonekana bado. Hatujui ni kwa nini, hatujui ni samba, hatujui ni maneno ingine, hatujui.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hao tu ni baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza na kuanza kukashfu, kusema ya kwamba hicho ni kitendo ambacho hakistahili kuwa kinatendeka sasa hivi hapa nchini Kenya chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, haki bado haijapatikana, hajulikani mahali ambapo halipo. Kuna tetezi ambazo zinasema ya kwamba huenda amepatikana akiwa hai, lakini hatujui kama ni habari za ukweli. Lakini watazamaji wangu, ni habari ambazo naendelea kufuatilia kwa kiundani, na nitakapopata ukweli, mtazamaji wangu, nitakuwa nakuletea habari zaidi. Lakini je, kule jijini Nairobi hali iko namna gani sasa hivi? Wale wanafunzi wa University of Nairobi ambao walikuwa wameingia kwenye maandamano hapo jana usiku, je, wataingia kwenye maandamano? Ndio maana yake mtazamaji wangu nimeanza na kuambia kwamba kuna hali ya wasiwasi na hofu ambayo inaendelea kutanda sasa hivi kule jijini Nairobi, kwa sababu wakati wowote huenda kukashuhudiwa maandamano, wananchi wakidai kuachiliwa kwa Raphael Tuju. Viongozi wa ODM, watazamaji wangu, pia walikuwa wamejitokeza kipindi kimoja wakati huyu Raphael Tuju alikuwa anakumbwa na masaibu ya kuwa auctioned, mali zake kunyakuliwa kule jijini Nairobi. Viongozi kama Gladys Wanga, Babu Owino, viongozi wengine wakubwa ndani ya ODM, watazamaji wangu, walikuwa wamejitokeza wakisimama pamoja na Raphael Tuju. Tunashangaza sasa hivi hao viongozi wako wapi, watazamaji wangu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kufika kule manyumbani kwake kuhakikisha kwamba mali zake hazitanyakuliwa. Sasa hivi wako wapi? Anakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na kupotea kwa Raphael Tuju. Je, yuko wapi? Na kweli ni yeye alijikamata ama alifanya kutekwa nyara? Kwa sababu kuna habari tu na usemi ambao umekuwa ukigonga vichwa vya habari wakisema ya kwamba Raphael Tuju ni yeye mwenyewe amejiabduct, ni yeye mwenyewe amejiteka nyara. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi, lakini wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na kupotea kwa Raphael Tuju chini ya masaa 24 ambayo yameweza kupita. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.